Haki na amani. According to the law of nature, kutokana na sheria ya asili, mambo haya mawili hayaachani. Unataka amani, tenda haki. Umetenda haki, utapata amani. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. Hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Inatoa tope na takataka, ni kama bahari iliyochafuka inatoa tope na takataka. Anasema mjue sana Mungu ili utende haki na uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Haki na amani. Wakati mwingine tunaweza tukaandaa maombi ya kitaifa kuombea amani, lakini kiukweli tunapaswa kuandaa maombi ya kitaifa kuombea haki. Amani ni matokeo ya haki. Kama hakuna haki, haiwezekani amani. Na wengine tunaimba kila siku, which is very wrong. Tuitunze amani yetu, tuilinde amani yetu. Amani inalindwa kwa haki. If you want peace, please fanya mambo yaliyo ya haki kama unataka amani. Na ninaona sana katika dunia nzima, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya taifa letu, tuna amani. Lakini tusibweteke katika kuangalia amani. Lazima tuangalie haki. Lazima tuwafundishe watu hawa haki, kutenda haki. Viongozi wa dini wanayo kazi kubwa ya kufundisha haki. Haki. Kwa sababu matokeo ya haki, amani ni matokeo ya haki. Na usithubutu kufikiri kwamba pasipo haki patakuwa na amani. Hicho kitu hakipo hata siku moja. Ukiona amani imekuwepo pasipo na haki, ni uvumilivu tu, na uvumilivu ambao unaweza kufika mwisho wakati wowote. If you want peace, tenda mema, fanya mema,